To my channel. And also press this bell icon.
Endapo Simba ingekuwa ndogo isingekuwa inaongelewa. Simba ishajitanua kimatawi. Ndio maana hapa wanaona wamefeli. Wamefeli kupitia uongozi ambao unasimamia klabu. Uongozi unaosimamia klabu unabidi uwe na mipango mibadala ya kuitofelisha Simba. Simba inahitaji kijana kuja kujaribu. Inahitaji wachezaji wakubwa wanaojulikana, wanaoweza kuiwakilisha Simba ndani ya nchi na nje ya nchi. Leo hii uwezo ukatuletea wachezaji wa Simba wa kujaribu. Tunahitaji watu wa kuja kupambana kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo tunavyoongelea kwamba uongozi unaanza kwa kuitafuta alama tatu ndani ya uwanja au nje ya uwanja wetu wa nchi yetu ya Tanzania, yani nje ya nchi, ina maana tunaenda kupeperusha bendera. Ni lazima tukutane na watu ambao wanawajibika. Wanaowajibika ni wakina nani? Tunaanzia benchi la ufundi, tunaanzia maskauti, mabosi wote wale ndio wanaona Simba inakwama wapi. Kama ni wachezaji basi watafute wachezaji. Kama ni viongozi ambao wamechaguliwa wamewekwa na Simba, basi wapishe watu wengine ambao wataona nafaa, waangalie utaratibu mwingine ambao wanaweza katuletea wachezaji wazuri. Maana shida tunaweza tukakimbilia kuna kocha, kuna sijui ni no. Kocha mzuri anapatikana baada ya kuwa na timu nzuri. Timu nzuri inatokana na wachezaji ambao ni wazuri. Uwezo ukasema utapata kocha mzuri huku kuna wachezaji wabovu. Uwezo ukapata kocha mzuri hata siku moja. Kocha mzuri anatokana na wachezaji wakiwa wazuri wanaomwakilisha. Nadhani tungeanzia hapo kwamba kama watu ushaona hawa waliokuwepo wamefeli, kama wanapiga wanapasha sauti, wanaweza kujirekebisha. Kama sio kujirekebisha, wako tayari, wanabidi wapishe wengine waingie, kwa sababu Simba ni kubwa, Simba ni taasisi kubwa. Hilo naliona
Kwa maana hiyo unasema maboresho ya wekundu wa Msimbazi Simba yaanzie katika ngazi za juu kule ambako kumekuwa kukipigiwa sana kelele, Mangungu try again, Mangungu try again.
Ni sahihi. Ni sahihi. Kwa sababu hivi vilabu tunavyoongelea, vilabu viwili vya nchi hii kama Simba au kama Yanga, wale wapinzani wao na Simba, unaongelea taasisi zinazojumuisha kuanzia vijana, wazee, watoto, wamama, wadada, vinachukua nafasi kubwa ya Watanzania wengi kualika tofauti tofauti. Kwa hiyo ni lazima ukiona wanapasha sauti ujue wanalenga. Wanalenga wapi? Wanalenga wale wanaosajili, wanaoajiri, wanaotoa hela. Ni lazima hilo liangaliwe. Kwa hiyo ni lazima kama watu wanaona kwamba Mangungu anafaa, basi tumweke Mangungu azidi kufaa, tumpe nguvu. Kama wataona kwamba Mangungu hafai, basi watutafutie yule au wamjadili, kwa sababu media zinasaidia mambo mengi. Wanapopaza sauti, media zikawachukua, watachukulia kinachoongelewa. Wakikaa viongozi wakaangalia, wataona hii inafaa kweli, Mangungu akae pembeni au tumweke aendelee ili tumboreshee azidi kufanyaje kuiweka Simba juu. Wakiona Mangungu ndiye anasababisha Simba idondoke chini hapo ilipo, au ndio kaipeleka mpaka shirikisho, basi Mangungu ampige chini, watafute mwingine ambaye anaweza kumrithi nani? Mangungu. Kwa sababu Simba ni taasisi kubwa. Mimi ninavyoelewa Simba ni taasisi kubwa sana Tanzania hii. Imeshiriki michuano ambayo klabu yoyote hapa Tanzania haijawahi kushiriki. Imeingia robo finali mara 4, klabu bingwa ambayo hajawahi kutokea timu yoyote ya Tanzania kuingia. Kwa hiyo hiyo imejizolea umaarufu mkubwa ambao umeutengeneza kwa muda mrefu. Hauwezi ukavunjika kwa siku mbili au kwa miaka miwili au mitatu watu wakanyamaza. Hapana, watashtuka. Kinachowashtua ndio hicho wakifanyie kazi. Na mimi nawashukuru sana nyie waandishi, mnajaribu kuingia kwa ndani na kuyaweka wazi. Mnavyoyaweka wazi, hizi media wanafuatilia viongozi. Viongozi wajifunze kupitia wadau wanaokuwa wanaongea, mashabiki. Bila kusikiliza wale uwezo ukafaulu, ila wale watakupa chachu. Baadaye utakuwa unaangalia huyu Mangungu, huyu Try Again, huyu nani, utaona huyu anamuongelea sana kwa sababu ya hiki, huyu anamuongelea sana kwa sababu ya hiki. Kwa hiyo ngoja tumtoe huyu, tumweke huyu. Lakini tuweke watu tukiwa serious. Tusiweke watu wakuja kujaribu, waje wafanye kazi, kwa sababu wengi wanalipwa mshahara. Hakuna anayejitolea kwa nguvu zake, anajitolea kwa sababu kuna percentage anaipata. Kwa hiyo ni lazima watu wawajibike kupitia vipato ambao wanakuwa wanavipata. Huyo Mangungu leo bila Simba usingemjua. Huyo Try Again bila Simba usingemjua.
Lakini hawezi Try Again au Mangungu akawa mkubwa kuliko klabu ya Simba. Simba ni kubwa kuliko Mangungu, kuliko Try Again. Kwa kinachohitajika pale ni kuangalia wapi kuna uzito, wapi tunaona kuna kwama, waweke sawa ili warudi kwenye level yao ambao bado iko juu. Mimi Simba bado nasema iko juu, bado inashiriki shirikisho. Ni kweli wametoka kwenye klabu bingwa, wamekuja shirikisho. Shirikisho mna bendera mbili pia. Sio kusema mnacheza mchezo wa ndani, mna bendera mbili. Kuna bendera ambayo itakuwa ya Tanzania, kuna bendera itakuwa ya nchi nyingine. Bado wanapeperusha bendera. Kwa kinachohitajika Simba kufeli kwa sasa hivi kunaweza kukawatoa pale walikofeli wakaenda sehemu nyingine, kwa sababu watajifunza kama watahitaji kufunika makosa ambayo wameyaona na kuyatambua kwamba wana makosa.
Kipi ambacho wanasimba wanapaswa kuweza kumlaumu? Katiba ambayo inapigiwa kelele kwamba ni katiba mbovu ambayo Mangungu pale juu huenda ni kiongozi ambaye ni kiongozi imara, lakini katiba ambayo imeweza kuipitisha inaonekana kama haina mamlaka ya kuweza kumpa Mangungu kusema na kuweza kufanya maamuzi ya mwisho.
Swala hilo inawezekana utata kidogo kulizungumzia mimi kama mimi. Kuna kuamua kuiongelea klabu, ni wale wenye mamlaka wa kuiongelea klabu. Mimi naweza nikaiongelea au kuichambua kupitia mienendo yangu ambayo sio mimi wa klabu wa kuisemea klabu. Wa kuisemea klabu ila anaweza kaliongelea, lakini mimi siwezi nikaliongelea, ila naweza nikalipitia kwa nje. Nimesema kama mashabiki wengi wanasimama, ambao mashabiki hao ndio wenye Simba, sawa, wadau wa Simba, wenye mamlaka na Simba, wanasema Mangungu hafai, ikachunguzwa wakaona Mangungu hafai, na hapa tumefeli kupitia utaratibu uliopo mpaka wakadondokea shirikisho, tunaja kumweka Mangungu pembeni kwa utaratibu wa kisimba. Kama wataona Mangungu alikuwa na chachu ya kututoa sehemu akatupeleka sehemu nyingine, kukaepo na maagizo ambayo yako bora, basi Mangungu anaweza akaendelea kuwepo. Kwa sababu hata leo nimejaribu kuangalia kwenye kusoma magazeti, nimeona anatuambia kuna mheshimiwa mmoja, mtu mkubwa sana Simba, ana heshima nyingi amezifanya Simba hata miaka 4 iliyopita, anaitwa Mulamu. Mulamu ana maamuzi makubwa aliyokuwa nayo na ameweza kusaidiana na kina Babro wakati wako pale pale Simba kabla hawajajiuzuru. Wametufikisha sehemu ambayo kila Mtanzania alikuwa anahitaji tufike na tupite. Lakini baada ya kuondoka wale watu kwa kujiuzuru, wengine kwa kusimama, Mulamu aliamua kuendelea na shughuli zake kupitia kupishana tu kwa mamlaka, unaona, lakini imepelekea Simba ndio tukaja kudondokea huku. Sasa wakiona kwamba wale waliokuwepo wanatufikisha robo finali tuliwaondoa, leo hii tunaangukia huku, hebu tuwarudishe tena hawa, inaweza ikawa iko sahihi. Siwezi nikalipinga kwa maono yangu madogo au makubwa, siwezi nikalipinga. Ni bora tunatoa tunaweka wale ambao walikuwa wanatofaulisha, kwa sababu uwezo ukawa na wanafunzi watano wanafanya vizuri, unawaondoa unawapeleka darasa lingine ambao ulikuwa nao A unawapeleka B. Sasa A inaanza kufeli, kule wanaenda wanaliwasha, sawa, au na kule walikoenda wanaenda kuendelea na mambo mengine, hawahusiki na darasa la A tena. B na pamba moto, huku unafelisha. Kinachofuata ni nini? Unachukua wale uliowagawa waje waokoe jahazi. Kwa hiyo kuna haja tunayemuona nafaa basi tumrejesheni. Kama wana Simba wataona ni hivyo, kwa sababu sauti zikipaa zinaimaanisha kama wameona wale waje basi waje warudi. Mimi naona ndio inaweza ikawa sahihi kwa kuiokoa Simba.
Mwaka 2022 kuna CEO ambaye amehudumu vizuri pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mwanamama Barbara Gonzalez aliweza kujihuzuru pasipo kutoa sababu yoyote ya msingi ambayo ameweza kuachia madaraka. Mwaka 2024 Simba ikiwa ipo kwenye sintofahamu ya kufanya vibaya, zinaibuka tetesi kwamba anahitajika katika uongozi wa klabu yekundu wa Msimbazi Simba kuja kuchukua nafasi yoyote pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu inaonekana ana misimamo, lakini pia ni kiongozi ambaye akihitaji kuwa na maamuzi ambayo yeye anayataka, basi moja kwa moja huwa hahitaji kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa na watu ambao hawana misingi, hawana nidhamu, lakini pia sio wazalendo. Tuzungumzie ile miaka mingapi ambayo Barbara Gonzalez amehudumu ndani ya kikosi.
Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambako Simba ilikuwa ikifanya vizuri, sasa hivi Simba inafanya vibaya. Akirudi huyu mwanamama, unadhani atakuja kuokoa jahazi ambalo Simba ni kama limezama?
Wanasema lisemwalo lipo, kwa sababu hatujaambiwa na klabu ya Simba kwamba Barbara tunamhitaji au kesha anakuja au kesha yupo. Mimi nataka niweke wazi kupitia umesema mimi naitwa Mwaya Msomi, najitahidi kutumia elimu yangu ya kuichambua soka sana kisomi. Unavyoongelea Barbara, watu walimuona Barbara anapambana, ametutoa sehemu ambayo tulikuwa tumepotea, katuleta mpaka kuingia kwenye robo finali. Ila kitu ambacho nataka niwaambie ni kitu kimoja ambao watu wengi bado hawajakielewa. Tunavyokuwa tunaongelea kusonga mbele kunahitaji mshikamano mkubwa sana na maamuzi yaliyoko thabiti. Tunahitaji wachezaji wazuri, tunahitaji viongozi walio bora ili waweze kutufikisha. Huyo Barbara akiamua kurudi, atarudi kwa sababu Barbara bado najua ni mwanachama halisi wa Simba. Kwa vigezo, mtu yoyote anayojiuzuru kwenye wanachama akatangaza nimejiuzuru nafasi hii, bado ni mwanachama wa Simba. Akisubiri akastopishwa na viongozi wa Simba kwamba hatukutambui kama mwanachama wetu, ujue sio mwanachama wa Simba. Yule bado ni mwanachama wa Simba, nafasi anaweza kawa nayo, na hata alivyofanya na mimi kwa uchambuzi wangu bado anaweza akapewa nafasi na ana haki ya kuwa na nafasi. Naelewa Barbara bado ni kiongozi ambao alikuwa imara sana sana sana. Break. Nimesema mara kwa mara ninavyokuwa naongelea swala la Simba mabadiliko. Simba tukihitaji mabadiliko tunaangalia tumekwama wapi, kipi kimetupeleka mpaka shirikisho. Kwanza hatupo kwa kuangalia kwa nini tumemaliza nafasi ya tatu. Tunajiuliza kwa nini tumeingia shirikisho na wenzi, kwa nini tumeingia shirikisho wakati
Sababu mmeshika nafasi ya tatu.
tumeshika nafasi ya tatu kupitia nini? Uzembe wa wachezaji au viongozi kwa wabovu? Tunaweza tukasema kupitia wachezaji kuwa wabovu, kwa sababu wachezaji wabovu ni pale unapokuwa unaitafuta nafasi ya kwanza au ya pili wanashindwa kufikisha.
Aliyeleta wachezaji wabovu ni nani?
Ubovu unaweza ukatokana na vigezo kama vitatu. Kigezo cha kwanza, wakati unasajiliwa ulionesha na ukatukonvinsi wote mashabiki kwamba unaweza na uongozi kwa ujumla, na tukakuona unaweza, ndio maana ukabaki. Unafika katikati unalewa Simba, unakuwa na maamuzi, ucheze leo au kesho usicheze. Kwa mfano mimi natoa wazi na niko wazi, namtolea mfano mchezaji mmoja Chama, ni mchezaji mzuri sana. Uwezo ukaniambia Chama amezeeka. Chama hajazeeka. Chama hajazeeka. Mpira uko hivyo. Kama ingekuwa hivyo Cristiano Ronaldo asingekuwa anasumbua Uarabuni na umri alionao. Angalia goli alizonazo. Modric juzi uliona fainali ya UEFA, Borussia Dortmund anakutana na Madrid. Tulijua vyovyote vile Madrid atashinda kwa sababu ana uwezo, ana watu wazee wenye uzoefu wakina Modric, na ndio waliokuja kuamua matokeo. Chama na uwezo wa kuamua matokeo sehemu yoyote na klabu yoyote, sawa. Ila kuna kauvivu alikaonyesha dakika za mwisho, wanaonesha uvivu ambao mashabiki tunaona kwamba huyu hachezi. Inongo unamwangalia ni mchezaji mzuri, leo hachezi, anacheza anavyotaka. Tunahitaji yani Simba kama Simba wanabii wana wachezaji wa kupambania Simba, yani wajitoe kupambana. Kama unavyoniambia Pablo alikuwa anapambana, anahitaji mchezaji anatoka, anaenda nje ya nchi, anaenda naongea naye kwamba wana Simba wanakuhitaji, njoo itumikie Simba. Tunahitaji viongozi ambao wanaongea na wachezaji. Kwa iweje jana juzi mchezaji acheze vizuri, ascore vizuri, leo hii siku ya tatu unaona achezi. Shida ni nini? Injury ana anaingia uwanjani anatembea, haiwezekani, kuna shida.
Ni kosa morali.
Anakosa morali. Unakosa morali kutokana na nini?
Viongozi
Viongozi wamefanyaje? Ulipo mshahara,
bona si amwapi?
bonus wanapata. Ukisikia wana Simba ninavyofahamu wanalia na bonus, ujue hilo ni tatizo la mashabiki kuongea. Hujawahi kusikia.
Tumalizie na hii.
Ligi imemalizika, hatujapata maoni yako kama Mhaya msomi. Ilikuwa ni ligi ya namna gani kwa ujumla? Ushindani ambao ulikuwepo ulikuwa unaipeleka ligi yetu katika nafasi ambayo sasa hivi ipo?
Ninachokielewa na ninachokiona ambao kiko wazi, tunavyoongelea ligi ya Tanzania, kwanza imepamba moto. Kwa nini nasema imepamba moto? Imetoka nafasi iliyokuwa nayo nafasi ya 10 na imekuja mpaka nafasi ya 5 Afrika. Imeingia kwenye ubora top 5 tupo Tanzania. Ina maana ni ligi iliyokuwa. Lakini tukirudi nyuma tukiwa tunaliongelea soka kama soka la Tanzania bado lina matatizo. Kwa nini linakuwa na matatizo? Tuna usimba na uyanga. Usimba na uyanga unasababisha vilabu vingine kupitia mabenchi yao ya ufundi. Na pia nilikuwa nahitaji niliongelee hili. Mabenchi ya ufundi ya timu nyingine kama Kagera, Mtibwa na vingine vilabu hawapambani wanavyokutana Kagera na KMC, hawapambani wanavyokutana Namungo na KMC. Wao wanakaa wanaiwaza Simba Yanga. At least na Azam naona anakuja spidi, lakini bado hatujaingia kwenye kuiamini Azam. Lakini ukirudi nyuma wanakaa wanaiwaza Simba wanaiwaza Yanga. Tunahitaji wanavyokutana wao kwa wao, tuone majani yanatifuka, tuone vumbi inatifuka kama tunavyoona wanakutana na Simba au wanakutana na Yanga. Kwa ligi kwa ndani bado ina mapungufu na ina udhaifu, na mapungufu mengine yanatokana na ukuta mmiliki anamiliki Simba, unakuta hapo hapo ni mdhamini wa timu 3, 4, 5. Ligi haiwezi kunani, itaenda kwa kubebwa. Hata Simba unakuta mdhamini ni mmoja, Yanga ana 6. Ni mara 2 au mara 5 kuharibu ligi ya Tanzania. Inaharibiwa na sisi wenyewe.
Lakini timu zikikosa wadhamini zinakufa njaa.
Hilo siwezi nikaliamini. Wewe unategemea Simba ya leo. Simba nimekuambia ina watu wengi.
Ukiacha Simba, ukiacha Simba, ukiacha Yanga, ukiacha Azam, hizi timu nyingine Ihefu, Mtibwa, Kagera, zungumzia kama KMC ambao hawana fan base kubwa ya mashabiki au wanachama, wenyewe wanategemea mdhamini atoe kiasi cha pesa, mwisho wa siku ndo waendeshe mechi zile, wale walipe mishahara wachezaji, zile safari za hapa na pale.
Tunavyoongelea KMC ambayo ilikuwa sio mpango wa kuiongelea leo, bado ni wanabidi watumie akili sana kuichimba. Sasa hivi KMC tuna kama mwezi unaofuata KMC uwanja wetu unakuwa umekamilika wa KMC, kwa sababu inapatikana Kinondoni. Inatubidi sisi wana Kinondoni tuiunge mkono KMC, tuingie uwanjani anapokuwa anacheza, tutachangia mapato, tuwe na amsha. Lakini kama sisi tunakaa nyumbani kwenye vibanda umiza, jezi hatununui, hatuingii uwanjani, ni kweli KMC itafeli. Hata Simba ya leo unayoiona au Yanga ya leo unayoiona, jezi wakiuza jezi kuna kipato kinaongezeka, wakiingia uwanjani kipato kinaongezeka. Leo hivi hizi timu bado hazijawa na mwamko wa watu.